Hivi Marioo ni mtu aina gani?
Marioo bwana, unajua Wandengereko ni mtu ambaye mzito sana kwanza kuongea. Yaani kwanza ni mtu ambaye hapendi vita kabisa. Yaani vita haiwezi. Shari hivi na mtu nini? Haiwezi. Na sio mtu pia wa shari. Unajua kuna mtu haipendi shari alafu pengine mshari, lakini yeye haipendi shari na sio mshari. Ushanielewa si? Ana off, ni mtu ambaye ana off sana. Hapendi kuwa na bifu na mtu. Yaani kwa lugha fupi ni mtu mstaarabu. Si ndio bwana? Mtu ni mtu mstaarabu, mtu ambaye hapendi matatizo, anapita njia yake. Sio mtu ambaye anajikubali kwa maana ya jamaa anajikubali. Unajua kwa level aliokuwa naye kuna picha zozote ambazo tungeweza kuziona. Nadhani tunaona kwa wasanii ambao wamepita, brother zetu wakina Mo Music, wakina Baraka, wakina nani ambao walipata nafasi. Kuna level tu walifika ile unaona kabisa unaonyesha kwamba mimi, lakini leo sio mtu ambaye wa kuulizika wa kuonyesha kwamba yeye tayari kishafika, ila tu ni mzito. Kuna kitu unaweza ukamwambia au ukamwomba naomba koje, lakini kwa muda huo anaona aibu, yani hana point ya kuongea. Kwa kamkuta anashindwa kukwambia, kwa hiyo unaweza kumuona anavimba au akakuona akaogopa kukufuata kukusalimia. Ni mtu ambaye ana aibu. Unajua wale watu wenye aibu wale. Yeah, ni mtu ana aibu sana.
Marioo ana aibu sana.
Sana sana sana, ana aibu kubwa. Tena sisi ndo tunajitahidi sana kumchangamsha sana sana, lakini ni mtu ambaye mpole, ana aibu mno.
Ila kwenye maduda anachangamka, anachukua maiti.
Sasa wewe ameanza kwenye kurekodi mwenyewe, waga anajirekodi mwenyewe. Yeye akitengenezewa beat anaweka, anabaki mwenyewe anarekodi. Anajirekodi mwenyewe.
Yaani hawezi kurekodi kukiwa na watu.
Watu wanakuwepo anarekodi, lakini anajirekodia mwenyewe. Unajua ile ni mtu ambaye ana control mwenyewe kila kitu pale tata, yani yeye. Unajua kuna ile producer anakuwepo, anakuplayia, unaingiza, ana set hivi, lakini yeye ni yeye mwenyewe waga anajirekodi.
Mwanzo mwisho.
Yeah. Mwenye mwanzo mwisho nyimbo zote anajirekodi mwenyewe. Akishamaliza ndio producer utakaa utaendelea na vitu vyako.
Kwa sababu umekaa sana na Marioo, umejifunza nini kupitia Marioo?
Cha kwanza nimejifunza vingi. Nimejifunza katika kuamini kwa wakati. Unajua sisi kipindi tunaanza na Marioo, nakumbuka ilikuwa show ya kwanza, show zile za mwanzo mwanzo tulikuwa tukizifanya za matamasha mbalimbali. Marioo alikuwa mzito sana katika kuperform, hata ukiangalia YouTube. Hasa sisi tulikuwa tunatamani aweze vitu vyote kwa wakati huu, lakini alikuwa anaambia Chino hapana. Kila kitu huwaga anafanya kazi ngazi, anafanya kitu ngazi kwa ngazi. Kweli alichokuwa anatuambia kweli, cha kwanza show inafuata wakati mwingine tukamuona ka improve, kabadilika, perform kama alivyokuwa ana perform mara ya kwanza. Ukimwangalia sasa hivi ana perform tofauti na Marioo wa nyuma. Na hata miziki yake iko ina muendelezo, yani unaona sasa muziki huu yani ina ngazi. Kwa hiyo nimejifunza katika kuamini wakati, na ndio ilinifanya nikawa mvumilivu. Kuna kitu vingi ambavyo najifunza kutoka kwake sana. Kingine pia kama hilo swala kutokuwa na bifu na watu, kutokupenda shari. Unajua kuna mtu mwingine anapenda shari tu, kujifanya mjinga, unanielewa sijui, ni vitu ambavyo vya kawaida katika maisha. Kujifanya mjinga, mtu akuui, haufi. Mtu yeyote anayekutaka wewe kukuona wewe ni mjinga, akikutaka kukuonea uone ukijifanya mjinga, baadaye lazima atakaa atajisikia vibaya yeye mwenyewe. Au sio bwana? Hata siku nyingine akikuona hawezi tena kukuingia kama alivyokuona. Kwa sababu anaona udogo nilikuwa nakuja, kwa sababu kuna wengine wanapenda tu kukushtua tu, yani akuzingue tu makusudi, yani anakuwa amaanishi ya.
Sasa Chino, kuna wale ndugu zako, ndugu zetu wanakuangalia wewe kama dancer na wao wanatamani kuingia kwenye tasnia ambayo upo. Unawashauri nini? Na wale watu ambao pia wanasema kwamba dancer hailipi, unawaambia nini?
Nadhani mimi sina cha kuambia kwa sababu picha unaiona, sisi tunaishi vizuri karibia wote. Tunaishi vizuri sasa hivi, na karibia madansa wengi wanaishi vizuri. Madansa wengi wanatumia simu za gharama. Ushanielewa so bro? Vitu vimeshabadilika sasa hivi, dance inalipa. Nisimkatishe mtu tamaa. Dance inalipa, na kama kweli unaiweza fanya kweli. Fanya kweli, dance inalipa, yani sio uongo. Iko katika level nzuri na tunazidi kuipambania iendelee kuwa katika level nzuri zaidi, kwa sababu kupitia dance kunaweza pia kuwasaidia wasanii wengine. Sisi tukifanikiwa tunaweza tukasaidia wasanii wengine kuwatoa. Isiyo lazima mpaka kila msanii ndo amtoe msanii mwenzie. Ushanielewa bwana? Nadhani tunaona katika nchi jirani kama Nigeria, Ghana, ni watu ambao wanasupport wasanii kila siku. Kama ukimwangalia Pokolika mleta yule jamaa, yani msanii anaweza akapita kwa dancer, sio mpaka msanii mwenzie. Msanii mwenzie anaweza kaa na ratiba nyingi, Kwa hiyo issue ni sisi kusapotiwa kwa pamoja ili tuweze kusaidiana wote kwa urahisi. Yeah.
Sasa nataka tumalize na jambo moja. Saa hizi ni saa 12 kasoro. Na tunajuaga ikishafika pale kuanzia saa 6 inakuwa labda ni PM, na ikiwa ni asubuhi kuanzia labda ile asubuhi mpaka saa 5:59 inakuwa ni AM. Sasa nataka niambie tu kitu kimoja. Kirefu cha AM na PM.
Kirefu cha AM
Na PM.
kirefu cha PM kwa ufahamu wangu mdogo ni inamaanisha professional time PM. Kwa kirefu cha AM hiyo ni asubuhi hiyo, si ndio?
Kabisa.
Hiyo inamaanisha good morning, inamaanisha asubuhi, yani good morning, muda wa kuamka. Ndio maana AM na PM. Na muda wa mchana PM hiyo unakuwa ni muda ambao watu tayari akili ishaamka, ndio maana inaitwa professional time.
Nimeshachanga
Ushanielewa bwana? Asubuhi hapo morning time, AM morning time. Yeah, sema tu A wameleta nyuma na M wakaisogeza mbele. Na kule juu P wakaika nyuma, M wakaeka kwa mbele. Kwa hiyo maana yake nadhani kwa mimi kwa uelewa wangu nilivyosoma kidogo ni hivyo.
cha kushare na mafansi wako wanaokuangalia na wanaokutazama na wanaokufuatilia.
Waendelee kutusapoti, wanasapoti watu sahihi kabisa, na mafaida ya hichi ambacho wanasapoti watakuja kukiona, kwa sababu tayari tuna mipango mikubwa sana ya kuhusu dancing, pia ya ukaribu wa dancers na wasanii. Tunataka tutengeneze mfumo mzuri ambao unahitaji pesa, so waendelee kutupambania, tuendelee kupata pesa, tuendelee kutengeneza mfumo. Vijana wanaokuwa na ndoto za kuwa kama Chino au kuwa kama nani, ziwe ndoto ambazo zenye maana, na wakikua hata wakizifanya wazifuate, wazikute zikiwa katika zimeshatengenezwa njia nzuri, na wapate mafanikio, waweze kusaidia familia zao. Ni kweli dance unaweza ukacheza ukasaidia familia yako, ukanunua kiwanja, ukanunua gari, ukafanya kila kitu. Yeah.
Densa inalipa.
Yes, dance inalipa, dance in the world now. God damn it.
Nakubali.
Saluti sana.